Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa muda mrefu sana sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye kiukweli yuko obsessed, yani ni msanii ambaye kiukweli anapenda sana aina fulani hivi ya magari. Unaweza kusema kwamba hiyo ndio dream car yake, yani ni gari ambalo amekuwa na ndoto ya kulimiliki, kwa sababu ameshawahi kufunguka kuhusiana na gari hilo katika moja kati ya interview ambazo alizifanya zamani sana katika media fulani hivi hapa Tanzania. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana tu na interview, alikuwa anaendelea kuonyesha jinsi gani anavyolihusudu hilo gari au kampuni ya magari ambayo inatengeneza design ya magari hayo ambayo si mengine bali ni Rolls Royce. So ni kwamba hata ukipitia katika bio yake ya Instagram ni kwa takriban miaka 6 sasa hivi Diamond Platnumz bwana amekuwa ameandika pale kwamba the Rolls Royce musician from Africa. Zamani ilikuwa ni the Rolls Royce musician from East Africa, lakini sasa hivi amebadilisha kidogo tu, ameandika kwamba the Rolls Royce musician from Africa. So baada ya hayo yote, hii ikawa imeshajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz anatamani sana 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 kumiliki gari ya aina ya Rolls Royce, na pia vile vile, lakini kwa kipindi ambacho ni kwa muda mrefu sana alikuwa ameandika hivyo, lakini alikuwa bado hajamiliki gari hiyo, alikuwa hana gari hiyo. Lakini hii ilikuwa ni moja kati ya weak point za Diamond Platnumz katika swala zima la watu wakitaka kumkebei, basi moja kwa moja alikuwa tu anazungumzia issue nzima kwamba ameandika ni Rolls Royce musician, lakini hiyo gari yenyewe hana. Lakini sasa kitu hicho chote, hayo mambo yote ni kwamba siku ya leo kwa design moja au nyingine watu wamekuwa kimya, wale ambao walikuwa wakidis kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kutomiliki gari ya Rolls Royce, wakati pale katika bio yake alikuwa ameandika the Rolls Royce musician from East Africa, from Africa. So ni kwamba kuna video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha Rolls Royce fulani hivi nyeusi, dark in color, na pia vile vile ilikuwa pale mbele katika zile plate number imeandikwa Platnumz. Hii ni tumeshaizoea kwamba katika gari nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anamiliki huwaga anaandika plate number kabisa kwamba Platnumz, kwa mfano kama ile BMW ambayo anamiliki nayo pia imeandikwa kabisa Platnumz katika ile plate number yake. So video hii bwana ni kwamba imevuja katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo imesambaa sana ikionyesha gari hiyo ya Rolls Royce na pia vile vile ikiwa imeandikwa pale mbele Platnumz. Na pia ni kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz bado hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram official kwamba amenunua gari hiyo, lakini mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuwa ambao wako karibu sana na familia hiyo ya Diamond Platnumz ameshawahi kuzungumza kuhusiana na kwamba Diamond bwana anataka amenunua gari fulani hivi kali sana na itakuja watu wataiona hivi karibuni tu. So nadhani ndio hii hapa Rolls Royce ambayo ni gari ambayo ilikuwa ana ndoto ya kuimiliki. So finally ni design kama vile ameshaimiliki. So hapa ninachotaka kusema ni kwamba nataka nikujulishe kwamba gari hiyo ina gharama gani, ina cost shilingi ngapi kwa dola za Kimarekani, na pia vile vile kwa shilingi za Kitanzania ina thamani gani, ina uwezo gani, na vitu vingine kibao. Hapa leo ni kama vile tunaidadavua kuhusiana na gari ambayo ni mpya, ndinga mpya kali sana ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. So gari yenyewe inafahamika kwa jina la Rolls Royce Dawn, kwa sisi Waswahili tunaita hivyo, lakini kwa wenyewe wale wazungu wanaitaga Rolls Royce Dawn. So Rolls Royce Dawn yenyewe hapa ni luxury vehicle, yani ni gari ambayo ya starehe, yani imekuwa designed kwa ajili ya starehe zaidi, na ina horsepower 553, ambayo ni sawasawa kabisa na gari fulani hivi ambazo ni kama za Mercedes fulani hivi kali sana, kwa hiyo inalingana na uwezo na gari hii hapa. Gari hii ya Rolls Royce Dawn ni kwamba ni gari ambayo iko juu zaidi ya Rolls Royce nyingine kama vile Rolls Royce Wraith, kuna Rolls Royce Ghost Phantom na Rolls Royce kibao nyingine ambazo hata ukitazama wasanii wakubwa au macelebrity wakubwa kama vile Mayweather wameziweka katika magareji yao. So hii hapa ni moja kati ya gari ambazo kiukweli inaonyesha kabisa labda Diamond Platnumz alikuwa anachelewa chelewa kuinunua kwa sababu labda alikuwa anasubiria toleo fulani hivi jipya. Sasa ngoja nikuelezee jinsi ilivyo, ni sifa za gari hii hapa. Kwanza kabisa milango yake inafunguka backwards.
Ni gari fulani hivi luxury car ambayo inamfunguka milango backwards, na pia vile vile pale ndani interiors design yake kuna mbao fulani hivi, yani classic, yani iko kama old school fulani hivi, classic sana, ambayo inauaga kama ina kwa pale ndani kama ina mbao fulani hivi imetengenezwa very expensive material, kwa sababu hata ukizungumzia bei yenyewe kama nilivyokuambia, ni inagonga kwenye shilingi milioni 900. So tukirudi sasa katika upande wa muonekano wa kwa nje tu, hapa tunazungumzia hii Rolls Royce hii hapa Dawn ya mwaka huu 2020, inafunguka kwa juu, yani maana yake kwa wale wazungu au wanyamwezi ambao wanajua magari, basi hii hapa inafahamika kwa jina la Rolls Royce Dawn Convertible, yani inafunguka pale juu, yani rooftop, unaweza ukaifungua ikawa kibanda wazi, wenyewe tunasemaga hivyo. Unaweza ukawa unaendesha na kila mtu akakuona kwamba yap, Mnyamwezi yule pale yuko ndani ya Rolls Royce. Ukija kwenye rim bwana, ni rim fulani hivi classic sana, ni rim za design yake ambazo pale katikati hazizunguki, yani kwamba ile RR kama Rolls Royce waga zina nembo yake ile ya RR ambazo kama zimepandana huwa haizunguki. Kwa hiyo hata kama ikiwa una spidi kiasi gani, mtu akiangalia tu rim ina RR anajua kabisa ile gari ni Rolls Royce. Kwa hiyo anajua kabisa huyu mtu anaendesha gari ya aina gani. Hapa ni Rolls Royce ambayo ukiangalia pale mbele ndo unakuwa kama umeconfirm kwamba yap, hii hapa ni Rolls Royce Dawn, kwa sababu na pale juu imefunguka, basi ni convertible. Naam, tukizungumzia upande mwingine katika gari hii, ukiachana na horsepower kama niliyokutajia hapo mwanzoni, pia vile vile sifa nyingine ni kwamba milango yake inafunguka pia vile vile inafunguka kama nilivyokuambia, ni inafunguka backwards, na pia vile vile ukigusa tu ule mlango ukaufungua kidogo, unaweza ukauachia ukafunguka wenyewe. And then ukiingia katika gari, kuna button pale special kabisa, ukigusa unajifunga wenyewe automatically. Na pia vile vile pale pembeni kuna button fulani hivi automatic tu, ukiigusa inachomoa mwamvuli. Kwa hiyo unaweza ukaroll, umetoka katika gari ukachomoa na mwamvuli wako pale kwa pembeni. Ni design fulani hivi classic sana kwa ajili ya watu fulani hivi ambao wanapenda kuspend pesa zao katika vitu kama hivi, magari makali kama haya. Kwa hiyo hii hapa kiukweli ni gari ambayo ina speed, yani ina speed kweli kweli, ina horsepower za kutosha. Ni gari ambayo ni classic, lakini pia vile vile inaondoka kama sport car ya kawaida, kwa sababu ni gari fulani hivi yani. Naam, nakuletea vitu in details kwa sababu ukizungumzia vitu kama vile the hoodment, kuna kitu kinaitwa hoodment of Rolls Royce ambao wao wenyewe wanaita the spirit of ecstasy. Yani hapa nazungumzia kile kidude ambacho huaga kama BMW Benz, unakuta pale mbele kuna kidude kimesimama pale katikati ya bonnet, kina alama ya BMW, na Rolls Royce nayo pia kuna kidude fulani hivi kina alama ambayo kama mtu hivi ana mabawa ameinama, so kile pale ndo kinaitwa the hoodment au the spirit of ecstasy, ambao madesigner wa gari hii wenyewe waliipa jina hilo. Sasa kile pale bwana kinakuwa controlled by a button. Kwa humu bwana ukigusa tu button, kile kidude kinachomoka juu. Kinakaa pale juu, lakini pia vile vile ukibonyeza ile button kinarudi ndani, alafu gari inakuwa tu ya kawaida flat bonnet. So kwa mfano labda unaendesha sehemu ambazo haziko sawa, yani tunaweza tukasema kwamba sehemu fulani hivi ambazo kidogo haziko na usalama wa hali ya juu, kwa hiyo unaweza ukabonyeza tu ile button, basi kile spirit of ecstasy kikarudi ndani. Au kwenye sehemu ambazo zile sasa za kinyamwezi unataka kuvimba, basi moja kwa moja ukigusa tu ile button, kile kidude kinapanda juu. So hiki ni kitu ambacho ni special kwa gari za aina hii hapa ambazo zinakwenda kwa jina la the Rolls Royce. So hii hapo bwana ndo Rolls Royce Dawn ambayo ndiyo gari mpya ambayo anamiliki sasa hivi Diamond Platnumz. So nimeamua tu kukuletea nikuletee details fulani hivi ambazo kiukweli ni sifa ambazo za kipekee ambazo gari hii hapa inazo, magari mengine hayana. Hii ndo gari ambayo inaitwa Rolls Royce Dawn ambayo inakwenda kwa gharama za takribani shilingi za Kitanzania milioni 900. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaweza kuafford, basi moja kwa moja watakuwa wamejionea hivi vitu ambavyo ninavyovizungumzia in reality, na kuvigusa na kujua na kukagua vitu kama hivyo. Diamond yeye mwenyewe anaelewa, kama akiona hii video basi atakuwa exactly anajua nazungumzia nini. So.
So hilo ndo pila jipya la Diamond Platnumz. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba amenunua Rolls Royce just ili mradi tu kama Rolls Royce kama zile ambazo Rolls Royce 7 ambazo amezinunua Mayweather, zile ni Rolls Royce Phantom Ghost ambazo ni tofauti kabisa hata katika in terms of price na gari hii hapa ya Diamond Platnumz ambayo yenyewe ni Rolls Royce Dawn. So ni moja kati ya gari fulani hivi classic, lakini zina hata inavyosemekana ni kwamba kwa jinsi tulivyofanya research zina uwezo wake ni kama gari nyingine hizi, yani ni kama sports car, ina speed lakini bado ina muonekano pia mzuri, ni gari fulani hivi kiukweli, ndo kama hivyo nilivyokupa sifa zake. Ina uwezo wa kuishusha ile the spirit of ecstasy, yani kile kidude cha pale mbele kwenye bonnet unakishusha kwa button, kwa sababu kile chenyewe pia ni dili, kwa sababu mtu akichukua anaweza kawa amefungua hata biashara. So hiyo ndio kitu ambacho nilichokuwa nataka nizungumzie kuhusiana na gari mpya kabisa ya Diamond Platnumz Rolls Royce Dawn ya 2020 ambayo inakwenda kwa dola takribani kama nilivyokuambia inakwenda kwa dola takribani dola 400,000 ambayo ni sawasawa na milioni 900 na nusu hivi na vitu kama hivyo. So kuwa karibu zaidi na channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizi, na pia vile vile tutakuwa tunakuletea update nyingine kama vile madrama drama fulani hivi, na hivi karibuni tunakuja na programu mpya kabisa. Kwa hiyo stay tuned, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele ili uwe unakuwa unapata notification pale tunapo upload video mpya. Hakikisha pia una like, una share na kucomment. That's it. Your boy is out. Ni follow kupitia kurasa wangu wa Instagram @PabloMontana au drama_tz.